Mwakitalima, mchezo wenu wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji umemalizika, mmeshinda kwa jumla magoli matatu, mawili akipiga John Bocco na mwisho Meddie Kagere, magoli yote yakifungwa na washambuliaji. Kwanza unazungumziaje? Lakini katika robo finali mmeshinda.
Ya, mimi niseme mpira wa leo wameuona. Dodoma Jiji walitaka kutuzoea ghafla. Yaani Dodoma Jiji walitaka kutuzoea ghafla, lakini wamekutana na pira biliani. Umepigwa mpira. Mimi naomba tu nusu fainali tutakutana Songea na Azam. Ila naomba tu Gwambina wacheze mpira. Mimi nawatamani sana Yanga FA nikakutane nayo Kigoma, kwa sababu mpira umepangwa, mpira una falsafa zake. Yanga wametukimbia, yani utopolo wametukimbia, lakini wanaingia ingia kwenye 18. Sisi tunawasubiri. Tumekosa klabu bingwa, tumetoka, tunakuja kwa nguvu. Leo tumeanza, tutamaliza kwao. Tunaanza na wao, tumeanza na Dodoma Jiji, tunafuata na Azam. Tukimaliza na Azam, tunawataka utopolo Kigoma. Sisi zetu kama kawaida, wacha inyeshe tuone panapovuja.
Wakati mmetolewa na Kaizer Chiefs, watani zenu kwa maana ya Yanga walikuwa wanashangilia, mna nini cha kuandalia kama itatokea mtakutana naye labda katika hatua ya fainali?
Mimi nasema watatujua kwa nini walitukimbia. Watatafuta kanuni nyingine ya kutukimbia Kigoma. Kigoma kule hawatukimbii, watapita wapi? Si tunao. Pia ninasema hivi, wao si wamesema na wameingia, zimeingia timu 4, tutakutana mwezi wa 12 tu, si inaanza klabu bingwa, tutawaona wataishia wapi. Sasa hivi wameanza migogoro, wanasema wachezaji watovu wa nidhamu, wawalipe wachezaji pesa zao. Mpira mipango, mpira pesa. Sawa, bila mipango huwezi kucheza mpira, bila pesa huwezi kucheza mpira. Wacha inyeshe tuone panapovuja.
Sasa kama unasema wana migogoro, wanaelekea kucheza na nyinyi kweli, watawaweza na mlivyokuwa mnaonekana labda
Mimi ninachowaomba Yanga sasa hivi wafanye maandamano ya kwenda kudai kombe lao kwa GSM. GSM walisema Yanga wakikosa kombe wawadai. Sasa mimi naomba GSM wawaandalie kombe, aliandike GSM Federation Cup. Lakini kombe la ligi kuu wamelikosa, tunalibeba tena baki tubaki. Ndio machampioni wa nchi hii. Pira biliani wanalitaka, wakitaka pira gwaride. Sasa hivi tuna mipira miwili, tuna pira gwaride, tuna pira biliani. Narudia tena, mpira mipango, mpira pesa. Kama una pesa huwezi kucheza mpira nchi hii. Nawashukuru sana nani Azam, wameongeza mzigo. Tutabeba federation, tutabeba ligi kuu, ukiongeza na vimarupurupu hivyo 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 vitano tano vimbili mbili, si tunavitia mwa.
kwa zile DB zile 5-5-2 zile unachukua nyinyi.
Yaani sasa hivi mpira ni da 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 da. Ninachowaomba tukutane kesho kutwa kule kwa Majaliwa Stadium, tukutane kwa Majaliwa. Sawa, tunawaambia walisema viporo, tunaenda kutafuna kiporo kimoja Ruangwa, tunarudi, tunaondoka sisi kesho kutwa. Tunawaomba tu wajiandae na Mungu, wasituletee visingizio. Yaani sasa hivi mpira wetu ni da da.
Kwa mujibu wa msemaji wao anasema mna vinasaba.
Tumewazoea wasemaji midomo, sisi tumewazoea. Mimi wasemaji wa vilabu vya Bongo, msemaji ni mmoja tu, Haji Manara, hilo ndio lisemaji la nchi peke yake. Wengine wote sasa hivi mpira ni da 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 da, ndio mpira wa sasa.
Na huo da unapatikana wapi?
Wacha wasemaji.
Ruvu Shooting.
Baba, Ruvu Shooting anaweza. Ruvu.
Masawa anasema ndio timu inayocheza mpira kama Barcelona.
Naomba niseme hivi, kwa Tanzania hii wamesema mchezaji anayeweza kuchezea Simba peke yake kutoka Yanga ni Ditram Nchimbi.
Mambo, mimi naitwa Salma Swai.
Unaitwa nani? Wewe ni shabiki wa Simba?
Sana, sio kidogo.
Kitu gani kimekufurahisha katika mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwa kweli ulinifurahisha sana Morrison. Kwa sababu Morrison huwa ananifurahisha akikwamata mpira. Kwa kweli huwa anajua kuugawa ufanyeje au ufanyeje. Kwa hiyo leo kanifurahisha Morrison sana.
Ndio. Shukrani.
Morrison!